Hapa nyumbani ambapo pia msiba wa marehemu Gardner G. Habash, moja kati ya watu ambao wameweza kufika hapa ni pamoja na mwigizaji maarufu Duma. Duma, kwanza pole na pole tena.
Nashukuru, asante.
Sawa, labda tuambie kwa upande wako ungependa kumwelezea vipi marehemu Gardner, labda pengine mlikuwa mmeshawahi kuwa na ukaribu, mlisha kufanya kazi na vitu kama hivyo.
No, Gardner ni mtu ambaye anaburudisha watu wengi na mimi ni miongoni mwao, lakini kufanya kazi si sana, si nimefanya kazi kwa sana, lakini mtu ambaye anatoa ushirikiano sana. Kipindi naanza career yangu pale Clouds, ni mtu ambaye anapenda kuona mtu anapambana, anachipukia, anapenda kutoa ushauri kwenye kila hengo, na hasa kwenye entertainment. Gardner ni mtu ambaye amebobea sana kwenye entertainment, lakini kabla ya kuwa mwigizaji, kipindi Dereva Taxi nakumbuka Gardner alikuwa anaishi na DJD, wakapata ajali Tanga, kitu kama hicho nakumbuka Prado. Kipindi hicho mimi kwa Dereva Taxi nilikuwa namuendesha Mchizi Mox, kipindi natoa ngoma ile nauliza vipi mambo. Yes, sasa mimi kwa Dereva Taxi wa Mchizi Mox. Natoka naye Big Brother kwenye studio ya Raki pale, nampeleka wapi, ilikuwa kitu kama Msasani hivi, tulimpeleka kwa sikumbuki, lakini miaka hiyo watu wenyewe wanafahamu Gardner alipata ajali na ilikuwa Pajero hivi ya DJD na kitu kama hicho, penye wakaa Msasani.
Mwaka gani kama unakumbuka?
Kwa tuenda kumpa pole na vitu kama hivyo. Alikuwa sio maarufu, alikuwa sio mwigizaji, lakini mtu ambaye mkarimu, mcheshi, yani mtu fulani ambaye amesupport watu wengi. Lakini nakumbuka kipindi nafuatilia muziki sana kipindi hicho, sio mkubwa sana, alikuwa anamanage baadhi ya wasanii ambao nakumbuka walifanya vizuri kwa miaka hiyo. Kina Mandojo ndio Mokana sana wamepita kwake, Blue wamepita, alikuwa manage Lady Jaydee, tumeona kipindi cha Smooth Vibe. Watu wa sasa hivi hawezi kukumbuka watu wa miaka 2000. Lakini mtu ambaye anafuatilia entertainment na anajua ukubwa wake na uwezo wake. Kwa hiyo Clouds au entertainment industry imepata pigo kubwa sana. Na ukizingatia na sisi tunafanya entertainment event. Yes.
Sawa, labda pengine unashauri nini kwa vijana kupitia career ya utangazaji ambao pia tumefahamu pia vijana wengi sana wametokea mikononi mwa Gardner G. Habash na baadhi yao pia wamewapa njia kwa namna moja ama nyingine kupitia hapa hapo Clouds, hata wengine ambao pia wako nje ya Clouds. Ungependa vijana wajifunze nini kupitia kwake? Labda
Mimi nasema wale muhimu ni kujifunza yale yaliyo mema na yale ambayo sio mema, achana nayo, kwa sababu hakuna mwanadamu aliyokamilika. Kila mtu ana mapungufu yake. Kwa kubwa zaidi ni kumwombea tu mwenzetu ametangulia, na sisi wakati tukifika inshallah taenda pia. Kubwa ni kujifunza yale mazuri ambayo unaona kabisa angeyachukua itakuwa na tija kwenye jamii na pia hata kwa serikali.
taarifa ulizipata wakati gani?
Ni kwa godown na nilikuwa na kisha mzigo wangu wa dukani, wa maduka yangu kwa sawa. Nakumbuka nilipata taarifa ya Gardner baada ya masaa mawili matatu nikapata taarifa ya yule msanii wa kike wa filamu Biugwa. Kwa hiyo ni siku ya jana ilikuwa siku ya kuvuruga vuruga, si unajua. Lakini yote kwa yote tumesettle na sasa hivi nimetoka kumzika Biugwa Mabibo pale paitwa Mwembe Tango. Nikasema lazima nije kwa Gardner. Clouds ni familia, lakini Gardner ni mtu ambaye kwenye tasnia entertainment ni mtu mkubwa na mtu ambaye amefanya mambo makubwa sana. Kwa kutokea mimi kama mwana tasnia entertainment itakuwa sijatenda haki.
Ungependa kuambia nini familia yake, na tunafahamu pia Malkia Karen ni mtoto wake.
Marekani rafiki yangu sana.
Yeah, kupitia hiki ambacho pia anapitia ni kipindi kigumu sana kwa kuna binadamu ambaye pia anaweza kupitia kipindi hiki akastahimili. Labda ungependa kumwambia nini Malkia Karen na familia yake kwa ujumla?
Mimi niwaambie tu, msiba hauna hodi, hauna taarifa na hauna kujipanga. Kikubwa zaidi tumkushukuru Mwenyezi Mungu kwa kila jambo. Na Mungu anapokupa mtihani anafahamu jinsi gani utauendo. Kwa mimi naamini Karen na familia nzima ya Gardner wataihendo hii hali na watavuka na watakuwa strong zaidi ya hapo. Ni kumwombea tu Mwenyezi Mungu. That's it.
Asante sana.
Shukran.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BINA TV. We know what you need.
Mobix Mobimba Buraza K tajiri wa Kigoma. Kama kawaida yetu. Bwana, mimi nakwambia hivi usiseme kusema labda unasahau kusubscribe. Inaitwaje? Kusubscribe. BINA TV. Yaani ukifika bado ukiona BINA TV pale pale unasubscribe nane club. Unabonyeza kale kengele ngaranganja tayari.